Global Exclusive.
Aha.
Niko njiani saa
Shafika, mpo chini.
bado hatujafika hata chini sasa. Niko huku juu sasa. Tumeshuka kwenye kosta, nasema pale nikienda ndio nitawakuta kama wote, washikaji kama wote. Nimtaje nani? Na mimi sijafanya kosa. Na huyo mtu naenda kumpa kosa. Inakuwaje? Nilichokifanya nikaja ta saa walikuwa na wenyewe wameshtuka na wakaona wale mbona wako wengi wazee ni, lakini niko na mimi, wakajua wale wazee labda yule wamemkamata anakuja kumchukua mtu. Kuna wengine wakawa na escape, si unajua mtu ukishakuwa mwizi, wengine ana escape. Mimi nikamwambia pale hayupo pale. Bana, Mavisu yani namuuliza yule jina yake Makmoga, namuuliza bana Makmoga umemwona? Yeye mwenyewe ndo Makmoga. Lakini namuuliza Makmoga umemwona? Ananiambia bwana Makmoga sijamuona bwana. Nikamwambia hujamuona leo pande hizi? Sasa sijamuona bwana. Nikamwambia poa. Lakini yeye mwenyewe ni Makmoga na yeye alishaelewa kwa sababu si mwizi, hakutaka alete wengi wala nini yani. Bana mimi sijamuona si. Bwana simsikia anasema hajaonekana. Kwa hiyo sehemu gani nyingine wananiuliza, sehemu gani nyingine anapatikana? Nikamwambia ndo hapa hapa. Giza kunikosa tena mpaka kule saa 11 ile. Kwa kule akatambia bana sikia, tushakupiga sana. Na kweli umesema mali umechukua. Yule bosi mwenyewe akasema mimi sikupeleki polisi. Sema sasa. Nataka mali yangu niletee. Lini unaniletea mali yangu? Nikamwambia bana nipe wiki mimi nitakuletea mali yako. Akaniambia nikupe wiki, una uhakika? Haya. Nataka niondoke nipande kwenye pikipiki. Akaniita mke wake akamwambia ngojeni na blaza fulani hivi tulikuwa naye jirani yao yeye mwalimu. Akasema hapana, mimi kuna mtu nimemtuma akachukua nani ule mkia wa nini wa taa. Nimemtuma akachukua. Huyu mimi nilianza kumpiga mimi yule blaza sana ongea. Huyu nilianza kumpiga mimi. Kwa hiyo lazima mwishoni nimalizie kumpiga mimi. Kidogo yule jamaa boda boda anakuja, kweli anakuja na mkia taa. Na njoo malizie viboko vyangu. Kula viboko 10 hapo. Kweli nikashikia ile kosta mkia wa taa ule kaka. Mkia wa taa unapoujua ule kweli anaushika na ukunje. Cha pili, cha tatu, cha nne mpaka na nikaishiwa nguvu, ni viboko kama 5 nikadondoka chini. Akaniambia hata hapo wewe labda ufe. Lakini so niambie tu udondoke chini kwa ajili ya maumivu mpaka nimalize viboko vyangu, maumivu yako tumeshakuachia, tutaenda kumalizia mbele. Jamaa fulani akaniinua huku na huku akanishikia kaka ninavyokuambia, akaingia kwenye kosta kwa ndani, sikuna kioo hivi. Kanishikia akanipelekea mkono kwa huku na huyu kanishikia kwa kaka, sina nguvu ninavyokuambia. Alinipiga viboko mwisho 8, akaniambia hivyo viwili nakusamehe. Akanipandisha kwenye boda boda, mtu mwingine yupo kwa nyuma, napelekwa nyumbani sasa. Lakini nyumbani sasa kwa mama ishafika story, bwana mwanao kakamatwa, ameiba vitu fulani vitu fulani vitu fulani, wameshamuua huko. Na kule sehemu yenyewe alikompeleka uwaua. Kwa hiyo wameshamuua. Na pale nyumbani nimetoka, kuna marehemu kaka yetu wa kwanza alikuwa amefariki. Nimetoka nikaondoka ndio nikakutana na hayo majanga. Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa kama kwenye msiba bado, hakutaka afanye lolote. Hivyo mimi baadaye akuta saa 12 saa 1 ile nakuja na pikipiki, wameniweka rafiki zangu wa pale pale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi ya kutoa ile gari. Nimebeba kwenye pikipiki, nimekuja hadi pale, mama tumekuletea bwana huyu bwana. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka hadi ndani. Akanitandikia kilago, nikalala. Nimelala pale usiku kama saa 3 hivi nasikia alosto. Sijavuta ujue madawa siku hiyo. Sababu stoka ule usiku tumfanya kazi, sijavuta madawa. Hapo nasikia alosto ninavyokuambia kaka. Kuna huyo marehemu kakaangu alikuwa fundi. Na chumbani kwa bi mkubwa mimi siingii. Nikasemaje? Bi mkubwa yuko barazani. Nikasema hapa ngoja niingie chumbani kwa mama, kwa sababu mule ndo ameweka yule kakangu alikuwa fundi, yani vitu vile vya wale labda watu alipokuwa anavitengeneza kabisusa viko mule mule vya kwake manake. Nikaingia mule nikachukua deki nikaificha, nikatoka. Unaenda wapi? Nikamwambia tumekuwekea maji ukaoga. Nikamwambia nakuja sasa hivi, naenda hapo kuchukua sigara. Nikatoka na deki nikaenda nikaiuza 15,000. Nilipouza ile deki 15,000 nikakimbia moja kwa moja nikaenda kuvuta unga. Nilipovuta ule unga nimemaliza, nikarudi kule nyumbani. Nikaingia jikoni kama kawaida. Nikapumzika mule, nimelala. Asubuhi Kama kawaida nikaingia zangu kwenye kazi zangu. Lakini katika nilimfuata mama nikamwambia, mama, sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu sana mama. Ninachokuomba mama, mimi naondoka naenda zangu Dar es Salaam. Nilimkuta kakaa na mtoto wa marehemu kaka yetu amekaa tu. Nikamwambia mama, naomba tu baraka zako na kwenda niende salama. Akaniambia sawa nenda. Kwa hiyo naondoka lini? Nikamwambia siku mbili tatu hizo, si unajua mimi mwenyewe mtu wa magari, kwa hiyo gari yote nadandia. Na kweli sikuja kwa nauli sababu nipo road, kila mtu ananijua malori, napiga mkono, ya anatoka kuchukua makaa mawe huko. Wanajua nadandia tu, anaenda Kimbijo. Kweli siku ya pili ya tatu nikadandia gari asubuhi, nilikuwa napiga piga debe, ashikaji, vipi leo mbona umekuja kijana? Nikamwambia hamna. Kuna gari pale inaitwa Mbeya, ya Mbeya. Nikapanda ile mpaka Makambako, Makambako nikapanda tena gari nyingine mpaka huko. Fika huku na shilingi 2500.
Umeingia Dar es Salaam, jiji lenye mataa mengi, ilikuwaje? Uliacha udokozi, uliacha madawa au shughuli ndio ilikuwa imepamba moto?
Madawa sikuacha. Udokozi sasa. Nilikuwa naogopa kwa sababu niliambiwa Dar es Salaam wanaua, ukiiba tu wanaua. Hapo na 2500 nimeshuka na lori pale Tandale kwenye mahindi pale. Sipajui ninapoelekea, nikasema poa, kwa sababu niliposhikia hapa sipajui na ninapoelekea sipajui. Kwa hiyo sehemu yote ninapoenda nitauliza madawa wapi wanauzia, nitapata. Kwa hiyo nikatembea nikafika mpaka sehemu Mwananyamala Kisiwani kwa Kidile. Kuna dogo fulani kwa bana ati bana hapa madawa wanauzia wapi? Wakaniambia madawa pale, nenda pale kaulizie mtu fulani. Haya kweli. Kapale bwana bei gani? 2000. Na mimi nilikuwa na 2500. Sijala hapo ninapokuambia, na siku moja hata na nusu sijala. Chukua nikavuta pale, nikatengeneza chapu nikavuta. Nilipomaliza kuvuta nikabakia kitu kama 200 hivi mfukoni. Nikaenda nikachukua vimiogo viwili nikagonga pale, nikachukua na maji nikanywa. Huyo nikaanza sasa, nikasema hapa mimi niende wapi? Lakini mimi issue zangu moyoni sana sema issue zangu mimi kupiga debe. Sasa kama kupiga debe hapa sikuna stendi na makumbusho, ngoja niende. Lakini kule makumbusho naona nasikia kuna wababe wababe kule, jamaa alikuwa anazungumza, ngoja nisiende huko. Nikaenda Mapinduzi pale sokoni Mwananyamala. Kimwona mtu ana kimzigo bana, naomba nikusaidie basi. Kweli kana kupata hivyo hivyo buku mbili buku jelo na unga unga, naenda kuvuta ndani ya wiki. Baadaye nikaona nikawa napiga piga na debe pale pale, kuna abiria anasimama napiga piga debe, watu wengine makondakta wananiambia bado kapiga debe makumbusho, makondakta wengi. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inanipeni, nikasema sasa kwa kweli kwa nini siende tu makumbusho? Kweli nikadandia gari nikaenda huko kwa makumbusho. Kwa kule kweli wale wana nani yao mkuu pale Kalapina. Kalapina kama unavyo
Unapenda mwanamuziki,
ya Kalapina bro wangu yule. Bro wangu yule. Kalapina anakataa sana kuvuta madawa kaka. Unajua mtu anakataa mavuta madawa anakuambia unajua piga debe wengi mateja. Kwa hiyo pale ile makumbusho inaanza, alikuwa mteja pale. Kama wewe ni mteja nenda kanywe Mesadoni, Mwananyamala au Muhimbili. Kama utaki hapa usije. Anakupiga ngumi na anakupeleka Mabatini.
mwana polisi,
Ya polisi. Akasema hapa kazi ipo. Mimi nikafika pale pale, akaniuliza wewe, kuna jamaa pale pale yeye ndo anagawa vitengo. Akaniambia wewe unaweza kupiga? Nikamwambia mimi ndo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo nataka kubeba mizigo kupiga debe. Nikamwambia mimi hiyo kazi yoyote, lakini mimi kupiga debe ndo kazi yangu. Akaniambia haya, utakuwa unapakia gari za Temeke hapa na za Temeke kipindi hicho za Buza bado.
ukapewa nafasi ya kuweza kupiga debe magari ya Temeke, ikawaje?
Ndo hapo sasa nikaanza kupiga debe gari za Temeke pale. Kaanza kupakia gari, pakia, akawa ananielekeza jamaa anaitwa Mao huyo mwembamba hivyo, naye alikuwa anavuta madawa lakini akaja akaanza kunywa mesadoni. Kwa hiyo akawa katika hali nzuri. Akaniambia umeona mimi ninapoondoka kwenda kunywa dawa kwanza asubuhi hapa mimi siji, wewe ndo unaanza kazi hapo, unapiga debe, unapakia gari, gari ikijaa anakupa hela kondakta 500, kama haijajaa 300, 200 anakupa. Tumeelewana? Kwa hapo anapakia gari za Temeke na za Buza.
Nikamwambia hamna shida. Kweli nilikuwa hodari, mimi kwenye kazi yangu mtangazaji huwa anakuwaga hodari kutafuta pesa. Kweli tafuta hela, nikipata naenda kuvuta madawa, narudi. Hapo sitaki kuiba. Naenda kutafuta madawa, kuvuta madawa, napata kweli hela, lakini baadaye yeye mwenyewe ana hesabu yake, anataka shilingi 5,000, tuko watu watatu. 5,000, 5,000, 5,000, 15,000. Nampa hesabu yake fresh. Nilikuwa mwaminifu, nikasema napata tena riski, mambo ya kuiba ya nini? Sitaki niibe. Watu waliniamini na nilikuwa mcheshi yani. Na fly na watu fresh yani, taniana kweli ndani ya makumbusho hiyo. Mwisho wa siku nilikuwa napakia gari makumbusho, kaja mdada, kaka za saizi, nikamwambia safi dadangu. Unaenda wapi? Akaniambia hamna, mimi hata siendi, sema jana nilikuwa toka kazini niliibiwa pochi yangu, kuna simu na vitambulisho vya benki na hela kama 200,000 hivi na 30. Nikamwambia do, pole sana dadangu. Sehemu gani? Akaniambia upande ule, nilikuwa toka gari za Kariakoo. Nikamwambia labda ungeenda upande ule ule, ungeenda kuuliza. Akaniambia mimi huko naendelea kupiga debe, huko naongea naye. Akaniambia sema tu kaka, mimi nimekuona wewe kweli kama ni mstaarabu mstaarabu, sema naomba uniulizie ulizie, kesho nikipita mimi nitakuulizia jina lako, naitwa nani?
Baada ya kuzungumza na huyo dada ambaye ametaka msaada kumtafutia vitu vyake.
Kwa kaka bana, sema kesho ndapita hapa, basi naomba nilijue jina lako ili kesho nikipita labda unaweza kunisaidia mbili tatu, labda unakuta vitambulisho vimetupwa au unasikia masela wenu sio hapa hapa, mnakaaga sehemu moja, wanaongelea bwana, jana nilifanya kitu fulani na kaja mimi kesho nikapita hapa, unaweza ukajanipa lolote. Nikamwambia dadangu, kama utaamua kesho kupita na mimi kwa maelezo uliongea wewe sawa. Akaniambia sawa. Kweli dada akaondoka. Siku ya pili nilikuwa nimeondoka nimeenda kuvuta, narudi tu nashuka gari, bwana kuna dada anakutafuta, vipi, umemkosea nini? Kwa sababu ananijua. So pale makumbusho kuna mambo ya kuchomoa, yaani pale watu ukishindwa kupiga debe pale, unajua wakikufukuza pale ujue una mambo ya kupiga ndole. Na mimi mambo ya ndole sina gani, siyawezi kwanza kwa ujumla. Nikamwambia yuko vipi? Mweusi. Nikamwambia yuko wapi? Kweli utamuona tu. Nikajua sina, hamna shida, mimi mwenyewe sina shida na mtu tena. Kaendelea kupiga debe kwenye gari fulani. Kwa hiyo dada, Jose vipi? Nikamwambia safi sister. Vipi umekuja muda? Akaniambia nimekuja muda. Vipi umeendeleaje? Nikamwambia safi. Vipi umepata ile issue? Nikamwambia kwa hiyo jana uliongeaje? Si ulisema kwamba nikiona au nikisikia. Kwa hiyo sinabidi nikupe mimi maelekezo. Mimi sijasikia wala sijaona. Akaniambia basi naomba nikuachie namba yangu. Nikamwambia sister, wewe niambie nini unataka? Akaniambia bwana mimi nataka vitambulisho vyangu. Nikamwambia unataka vitambulisho vyako? Sasa mimi nitavitoa wapi sister, mimi sijui. Akaniambia poa poa, hamna noma. Huyo kaingia kwenye gari ya mabibo kaondoka. Mimi nikapakia magari mpaka saa 9 saa 10 mimi nikatoka nikaenda kuvuta. Nimeenda kuvuta, nimerudi naingia kuna sehemu fulani na pale pale makumbusho zinakoingilia gari huko. Namalizia naenda chooni. Hii natoka kule chooni, jamani niambia usiende huko. Kuna polisi wanakutafuta wako na yule kalapina kule wanakutafuta kishenzi yani. Kweli nikajibana kwa nawaona kabisa wale pale wanaenda wananitafuta mimi yani. Mimi nikadandia kwenye gari nyingine ya Mbagala sababu ilikuwa ina abiria kibao inaondoka. Nikadandia nikaondoka. Kasema yule dada kwa hiyo ndo kaamua kunifanyia hivyo. Kwa nini? Au ndo anajua mimi ndo nilomuibia. Nikaona isiwe shida. Nikaondoka zangu nikapanda gari mpaka Magomeni. Mpaka Magomeni nikajifikiria, nikasema sasa nitapateje tena hela za kuvuta hapa? Nikaona hamna. Kwa sababu hawa makondakta wenyewe marafiki zangu hawa ngoja. Nikiona gari ya Buza na idandia, mbona huonekani kule? Naambia kule majango hujasikia kule, mambo fulani hivi na hivi, naambia ananiongea buku. Kwa niki hivyo anitoka asubuhi mpaka jioni nadandia kwenye zile zile gari, naomba ananigea, napata hela kuvuta, naenda kuvuta. Lakini baadaye nikaona sasa hivi sipati tena hela, hao jamaa wamenichoka, hanipi tena hela, na kule makumbusho natafuta. Nikaona isiwe shida. Sasa hivi nachukua kiroba changu, ngoja niingie roba kwenda kuokota machupa. Nikaanza kuokota machupa, kuokota machupa. Ujue kuokota machupa wengi ni mateja wanaovuta madawa kulevya. Nakutana huko Tandale huko kaka. Nakuja huku Naokota machupa. Chupa kaka izidi shilingi 500 kilo. Sasa hivi chupa 250.
Nashuka.
Ya, kwa hiyo inaposhuka niambie, kete ya unga sasa hivi shilingi 3000. Unapata kilo ngapi hapo? Inabidi upate kilo ngapi upate shilingi 3000?
Kilo 6.
Hapana, sio kilo 6. Kilo 6 kwa 300 300 1800. Umeshaona? Kwa hiyo hapo inabidi ujichanganye wewe mwenyewe.
12.
Yaani inabidi wewe mwenyewe ufanye unavyoweza. Huku huku unakopita ukuta ndoo ya mtu, ukikuta sijui kitu cha mtu chochote, ukiona tayari kile pale kinanifaa, ukikuta nguo za watu unachukua, unaenda kuuza mbele kule kule Tandale. Tandale mtu akatai kitu kimpelekea wewe tu bana, bei gani unamuuzia hivyo. Kwa hiyo tayari nimeshatoka kule Makumbusho, nikaona saizi kule natafutwa. Na sasa hivi kwenye magari tena hamna issue, ngoja huku huku ndo kuzuri. Kokota makopo, kota makopo na waibia. Sasa makopo ujue kaka, kokota ni kazi ujue. Kokota chupa moja moja mpaka ijae roba. Sio saizi. Mimi swala hili lilikuwa linaniumiza sana muona. Sema nitaanzaje kutafuta wakati vitu vya watu vipo tu. Nilichokifanya naenda kwenye nyumba ya mtu, najua sasa hivi wako kazini, wameenda kazini, mimi naingia mule ndani, nafanya mpango.
Kwa hiyo ukarudia tena kuuizi ukiwa Dar es Salaam sasa.
Niko ndani ya Dar es Salaam. Na Dar es Salaam hapo nimeshaanza kuijua na inanoga, na pesa inanoga na madawa yananoga. Na mimi nilikuwa sivuti kete moja. Na mpaka vijana sasa hivi wana nipo nao au mateja wanasema da, wewe ni mwamba. Mimi navuta kete hizi tatu mlija mmoja. Nimeshaona shilingi 9,000 naunguza mlija mmoja. Nikaona hapa saizi ndo mule mule ndo niko kwa nakutaka mimi, napata hela naenda kwa watu na ni watu walikuwa wananiamini, naweza kugonga nyumba ya mtu, sister naomba machupa. Dada ananipa machupa. Bwana, ala, kuna vipi takataka hizi? Takataka ndogo lakini anatoa hela nyingi. Akijisahau na muibia kweli. Chochote ninachokiona, sio jiko la gesi, simu, naiba naondoka. Na Mwenyezi Mungu kweli alikuwa ananisaidia. Naondoka. Nikaona kweli ya maisha ni mazuri kwangu mimi. Siku hiyo kuna jamaa mama anauza kiduka, alinisinza kula, akaniambia bana, kesho njoo ulimelime. Nikamwambia sawa, nitakuja kulimalima. Akaniambia bei gani hapa? Nikamwambia tutaelewana tu mama. Asubuhi kweli nikaenda hadi pale. Siku ya pili kamgongea yule mama, akatoka. Nikamwambia nimekuja, akaniambia njoo, akanipeleka hadi uwani. Kule uwani hawapo watu, lakini wanaishi watu, lakini wale watu wamesafiri, ndio wenye nyumba, jamaa na mke wake na watoto zake wamesafiri. Kwa hiyo mama akawa amenielekeza kwa huko kuna store wameweka vitu vyao nini. Mimi nikaanza kufanya kazi ile asubuhi saa 1 mpaka saa 2 saa 3, sijapiga sehemu kubwa. Akasema hapa nikienda kumwomba mama hata 3,000 pale atanyima. Sasa napiga jicho kule store naona mlango uko wazi, kuna simu zimewekwa kwenye beseni, yani kwenye sinia, yani imejazwa ni simu misasa store yani kama mule, lakini hamna mlango. Mimi nikajisogeza, kila ninachoangalia naona kinafaa tu. Nilichofanya nikachukua kile kisinia, nikachukua kiroba nikamimina vyote mule mule. Katia, nikamwambia mama, nimefanya kazi hapa, sema najisikia kidogo, sema nakuja mama. Jembe langu nimeliacha pale, nakuja mamangu. Akaniambia sawa basi. Huyo akachukua kiroba changu nikaondoka. Anajua kule nimbeba tu machupa. Kulikwenda kuja kumwaga akuta simu kiwasha hivi na waka, nakwambia beti empty. Yaani chaji hamna. Simu kama 8 hivi smart. Mteja hata akiwa na simu ya milioni 5 akiwa na rosto. Unga nyoko kaka, unga ufai kaka. Kama Watanzania wananiangalia na kunisikiliza, ndugu zangu ni vijana wenzangu, nyie mnaochipukia, nakwambieni, mtaona kama maigizo au mtaona kama nachekesha, lakini ipo siku wewe ingia, ipo siku utakuja kuuona muziki na utasema da, kweli yule mwamba siku ile alikuwa anazungumza kitu cha ukweli. Ndugu zanguni, bakini na huu, yani baki kama ulichokuwa unatumia Baki nacho hicho, lakini huku usiingie. Yaani huku hakufai ndugu zangu. Maisha yangu yalikuwa mateso sana kaka. Tena mateso kaka. Lazima niibe ndipo nikavute. Lazima niibe mpaka kaka, mwisho wa siku unaenda kwenye sehemu ya kanisa. Unaenda kuiba kanisani
Ndani ya kanisa
kaka. Ah no, yani kanisa siri. Kwa kule ndo store yake. Mimi najua napendaga sana store kwa sababu store si ndo kila kitu. Yeah. Kwenye kanisa store naingia, napiga mzigo mali peke yangu. Naiba. Mwisho hiyo mara mwisho ninapokuambia nimeingia kanisa fulani hiyo store, nimekuta chenchi zimejaa kwenye sado. Vile visado virefu vile. Chenchi za 200 200 tupu.
za sadaka hizo.
Inawezekana za sadaka, zile hela za sadaka. Mimi nikazichukua zile hela kweli, nikaenda kufanyia matumizi. Na sisi mateja tukitapokuwa na hela 50,000 laki, mpaka hela iishe ndo unaenda kuvuta kuku nini kutafuta hela nyingine. Kweli nitumie ile hela na uwizi wa mteja au mwizi yoyote, lakini wa uteja unapoiba lazima urudie. Kwa hiyo nikawa narudi tena kule. Sasa vitu vya kuiba hamna, umeshaona naiba kule. Sasa siku hiyo kule sasa sijaenda, niko iba misimu nini, niko pewa nilime kule, sikurudi tena. Siku hiyo kasema kwa nini siende kule, siku nazaga kule. Yule mama nikarudi hadi kule. Yule mama akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Mbona hukuonekana tena hadi ile siku ya tatu? Nikamwambia mama, kuna sehemu fulani nilipata kikazi, nikaona hapa hata jembe langu si nimeliacha, kwa hiyo mambo yasitaenda tu. Akaniambia lakini ulifanya vibaya. Nikamwambia basi mama, naendelea. Kweli nikawa naendelea, lakini akili yangu yote ipo kule store sasa.
Mama hakujua kwamba store umefanya uhalifu kwa maana ya kuiba hizo simu.
Akufikiria kaka, unajua cha kwanza nilichokuwa najifunza sisi wa Tanzania, Mtanzania ukienda kwa mtu ni kama sio kuokota machupa au unaenda kufanya kazi kulima kwa mtu, ukijifanya msela mavi, kila kitu unajua. Mimi nilikuwa najikuwa mtaratibu, unajua kaka, yani kama mtu katoka shamba leo, nakuwa mtaratibu kaka, nimetepeta, unajua kutepeta, namsikiliza bosi anataka nini na nani hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa natusua kwenye mambo yangu yani kama hivyo. Yule mama akaniambiaje, basi endelea na kazi, sawa. Kaendelea na kazi. Alipoondoka tu yupo na wateja dukani kwake, mimi nikaingia tena store, nilikuta vitu vingi sana mule, funguo sio za gari. Kuna gari nyingine ilikuwa imepaki kama mbili pale pale uwani. Kumbe zile funguo nazo za gari, lakini zina remote yake. Mimi niliona nzuri, nikaipachika hapa, nimeivaa. Nikachukua na vitu vingine nikapiga piga pale kazi mpaka mida fulani. Nikamwambia mama vipi? Kwa nje nilikuwa sijamaliza. Akaniambia huko ndani fresh. Nikamwambia mama nipe kwanza nusu hela. Akaniambia sawa, chukua hiyo. Nikamwambia sawa. Akanipa, nikamwambia basi ndakuja, haya jembe nimeliacha haya, nikaondoka. Sasa kazi ile nilikuwa na uwezo wa kufanya siku moja, lakini sikutaka nifanye siku moja. Nilikuwa nataka chanzo cha kuingia mule ndani. Kesho nikienda nenda kwamba machupa, wakati mule ndani hamna watu. Na yule bi mkubwa yeye machupa yuko kule dukani, ukitaka wala kunywa watu maji ndo anakupa. Sikutaka nifanye vile kwa sababu nilikuwa na akili ya mbali. Nikasema nikifanya kazi siku moja mule zaga ndazikosa. Na kama ndaposi maana ndabinjuka ule ukuta ndaenda. Sasa sitaki nifanye hivyo. Nataka nile kiulaini. Na ulaini wangu ndo huo. Kwa nafanya kazi nusu, napiga naondoka. Piga naondoka.
Ukaiba siku ya pili ukaondoka.
Ndio.
Ikawaje? Ulirudi tena siku ya tatu?
Sikurudi. Nikaenda kufanya mambo yangu sehemu nyingi yani kaka. Yani unajua kaka, kuna mama nilikuwa nyumba nzuri tu, nilikuwa naenda vipleti kama hivi yani, naosha na blush yani, namoshia safi mule.
Luva.
Prova hiyo. Na mwagilia maua nini na nigee 20,000 na uwezo usiku nampigia, alinipa hadi namba yake. Siku hiyo nikamwongopea kwa sababu nilimwambia bwana mimi nimepanga. Akaniambia umepanga hapo unakaa na nani? Nikamwambia nakaa na mjomba wangu, lakini yule mjomba wangu yeye miguu imekatika. Umeshaona? Miguu imekatika, kwa hiyo yeye ni maskini yani, kwa hiyo hajiwezi. Kwa hiyo kuna siku nyingine huwa anakuja kama hivi nafanya kazi kwa watu kama hivi, siku zingine huwa anamweka kwenye baiskeli namtembeza huko mjini. Akaniambia oh, Kweli? Nikamwambia kweli. Mmetokea wapi? Nikamwambia tumetokea Songea. Na mjomba wako kabisa, mama yako yuko wapi? Nikamwambia mama yangu aishafariki muda mrefu, kwa hiyo mjomba wangu nimeona ndo mama yangu, bora niishi naye tu. Lakini sema na kipengele pale nataka tufukuzwe na leo ndo siku ya mwisho. Akaniambia kipengele cha, nikamwambia tunadaiwa kodi. Kwa kodi mnalipa bei gani? Nikamwambia tunalipa 20,000. Mnalipaga miezi mingapi? Nikamwambia si bwana, nalipaga mwezi mmoja, miezi miwili. Akaniambia basi nisubiri. Akaingia ndani, akaja na 60,000. Akaniambia shika hii hapa. Akaniambia sasa kuhusu kula ngoja. Akaingia ndani akatoka na mchele kilo 25 ule umechotwa kidogo tu. Akanifungia, akanipa na unga wa lishe, akaniambia shika hapo nenda nao. Na hii 5,000 hii utapanda hapa boda boda mpaka huko kwenu unakoenda. Nikamwambia sawa mama. Kweli. Sema umeniambia lini unakuja? Nikamwambia nakuja kesho kutwa kuja kufanya kusafisha na kuna nini maua. Akaniambia haya. Sawa. Mimi nikatoka nikaenda na ile hela, nikakaa sehemu fulani kwa muuza duka, nikamwambia oya, huu mchele na hivi viweke nakuja. No, afu nakumbuka alinipa na sukari zile ilobo za kwenye pakti zile. Zilikuwa mbili. Nikamwambia iweke hivi nitakuja kesho. Sina hela. Hivi viweke nakuja. Kweli katoka nikaenda kwenye unga usiku ule vuta kama 30,000 hivi. Ule usiku tu nimetumia kama 30,000 hivi.
Katika ile hela ambayo ulipewa ya kodi.
Kama 30,000 nikalala kule kule kwenye unga. Mimi maisha yangu yote ya kuvuta madawa. Mimi kaka na miaka kama yote kaka sijui kulala ndani. Maisha mimi nalala nje tu hadi hivi leo unavyoona. Kaka zangu pale katulia. Baadaye kuna mama fulani hivi alikuja akaniambia bwana nilipita muuza mboga, akaniambia bwana nilipita kule yule mama kule anakuambia vipi mwana uende kumalizia. Na mimi kweli alikuwa ndo amenibutua, nikasema kweli kule kwenye zaga kule kweli. Nikachukua kiroba changu huku navuta naenda sasa kule.
Yule mama alikupa mchele. Yule mama ambaye uliiba simu.
Simu napo na kule uwani wale wenyewe hawapo. Umeshaona? Karudi, mama vipi dukani bana? Sasa tunaona mwanangu kazi yenyewe unaniaibisha kweli yani. Haya kama wenyewe je wangewepo wenyewe wanarudi kesho. Malizia basi kazi ya mwanangu nikupe hiyo hela. Kaambia hamna shida mama, leo namalizia. Tena nimejua wenyewe wanarudi kesho. Leo ndio siku ya mwisho. Kamalizia ile kazi safi. Mimi nikaandaa zaga zangu mule store, nikazificha vizuri kwenye roba langu, nikamwita mama, mama angalia. Kweli mama akaangalia, kweli papo vizuri, akanipa hela yangu. Kaondoka. Naenda kuuza zile zaga ndani ya wiki mimi natumia tu hela. Ndani ya wiki natumia hela. Ndani ya wiki mimi natumia tu hela. Sikurudi tena kwa yule mama kwa sababu sasa natumia tumia hela. Siku hiyo niko na kiroba changu, sina kitu. Nikasema napanga sasa hapa niende wapi? Niende kule kwa wale jamaa kanisani, kwa sababu kuna shule pale na yule mlinzi nilikuwa maana unapotoka kanisani lazima unaporuka ukuta lazima unakutana na shule. Sasa ile shule kuna mlinzi, sema yule mlinzi watu wa nani hawa huku wapi? Wanyasa. Anaweza kukuta nimbeba kabisa mali yani. Akanitolea macho ananiambia wewe tena ukae mbali. Kwa hiyo akawa ameshanizoea napita na mali papo, nimemwambia ukija kuongea yani ukija kumsikia mtu yeyote amekija kukamatwa labda nisitoke. Wewe endelea na yako, fanya yako, kama unalinda hapa nakuja kuibia shuleni. Shuleni kuna vitu kama hivi. Ananiambia hamna. Naambia hivyo basi. Kweli napita na mali nenda kuuza. Siku hiyo akasema leo sielewi niende wapi. Nipo na kiroba changu nikapita kwa yule mama dukani pale. Kamsalimia yule mama, safi. Afuka kwa mbele. Shangaa kuna jamaa ananiita. Oya, njoo pale pale kwa yule mama. Ukarudi. Mambo vipi? Ndio huyo. Ndio huyo huyo. Nikaingizwa kule kule uani. Jamaa, mali zangu ziko wapi? Akaanza kunipiga. Ananipiga ngumi yani. Mali zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Nani akutuma uchukue mali zangu? Sasa yule jamaa ndo amerudi mwenye mali zake.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.